Kwa habari za michezo, burudani, hapa ndio nyumbani. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Ebana, wananchi Yanga wana hamu sana ya kutambua ya kwamba yuko wapi mchezaji wao pendwa kabisa Bernard Morrison, na wengi zaidi wameanza kujiuliza mbona hajaonekana kwenye michezo mingi kwelikweli ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya Mapinduzi Cup ambayo imekwisha kumalizika pale visiwani Zanzibar. Na vipi kuhusiana na mkataba wake na yuko wapi mpaka hivi sasa? Basi majibu yote yako hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, mchezaji Bernard Morrison wa wananchi Yanga mpaka hivi sasa bado hajarejea nchini Tanzania, bado yuko nchini Ghana, lakini wengi zaidi wanajiuliza ni kwa nini apewe likizo wakati Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea mpaka hivi sasa na yeye bado hajaonekana nchini Tanzania. Basi hii siku ya leo tunakwenda kuliangazia suala hili kiundani zaidi, lakini anikusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. Bana, mchezaji Bernard Morrison mpaka hivi sasa kutokea kwenye chanzo chetu cha habari cha kuaminika ni kwamba kuna mgogoro mzito sana ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, lakini pia kuna mvutano mzito sana. Kuna viongozi ambayo wanasema ya kwamba mchezaji huyu ana kiburi ama ana utovu wa nidhamu na hivyo basi wanahitaji kuvunja mkataba wake, lakini pia kuna viongozi ambao bado wanamkingia kifua na kumtetea na kusema ya kwamba mchezaji huyu aendelee kuwepo ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Bado mvutano mkali unaendelea kutokana na suala zima la utovu wa nidhamu ambalo mchezaji Bernard Morrison amekuwa akilirudia rudia mara kwa mara, na ndicho kitu ambacho kinawafanya baadhi ya viongozi wa Yanga wamuone mchezaji huyu kama ni mchezaji ambaye hafai kuwepo kwenye kikosi cha Yanga, huku kocha Nasreddine Mohamed Nabi kipengele chake cha kwanza akisema ya kwamba nidhamu ni muhimu sana, na hivyo basi mchezaji huyu Bernard Morrison hana nidhamu ya kutosha ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, na hivyo huenda mchezaji huyo akavunjiwa mkataba wake na kikosi cha wananchi Yanga. Bado vuta ni kuvuta inaendelea ndani ya uongozi wa wananchi Yanga, na hivyo tunaambiwa kwamba kuna maamuzi mazito sana yanakwenda kutolewa juu ya mchezaji Bernard Morrison kuhusu kurejea ndani ya kikosi cha Yanga ama kubaki nchini kwao Ghana kutokana na tabia zake za utovu wa nidhamu. Unadhani hili suala la Bernard Morrison kuwa na utovu wa nidhamu litaisha lini? Kwa sababu zimekuwa ni tabia zake za kujirudia rudia. Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili moja kwa moja uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana.